Money management. Kipengele hiki kwenye money management tunachokuwa tuna focus pia tunakuja kuangalia ni namna gani tutakitumia ili tufikie malengo yetu kwenye trading plan. Cha kwanza, first of all, lazima tujue attitude ya mtu binafsi toward risk. Risk anaichukuliaje na how actually yeye mwenyewe anavyofanya. What is your overall market risk? Hapa anasema kwamba percentage ya wewe ambao uko radhi kuipoteza utapoingia kwenye trade. For beginners, of course tunachoshauri ni 1% up to 2% maximum, lakini kwenye watu ambao wanajua unaweza kuona wana exceed, lakini kwa sababu for all beginners mimi nitashauri waanze 1 to 2%. What is a sector risk? A sector risk hapa tunapokuja kuangalia ni kwamba unapo trade wewe, for instance umesema hiyo umeingia kwenye trade moja, so kwenye plani yako lazima uidentify sector risk kama uta invest all your resources kwenye pair moja. So ambacho kitu tulichoshauri ni kwamba you take some time uinvest kwenye, udiversify risk yako iwe katika sekta mbalimbali, labda pairs mbalimbali. Tunakuja what is broker na hardware risk. Sometimes brokers hawa wanaweza wakaja shida. What if it happens kwamba yule broker hapo hapo akaanguka? So tunaweza kuangalia kwamba we must have a backup broker ambaye tunaweza tukaendelea nayo. Lakini tuna strategy risk. Tunakuja kuangalia ni kwamba if kama you have a strategy sasa hivi it works sasa hivi, it does not mean kwamba ita work all the time. So lazima uwe unaendelea kurenovate from time to time na kuangalia una improve vipi. Risk reward ratio on every trade unapoingia lazima udetermine risk reward ratio yako, what do you risk per trade, na ni sehemu gani ambayo utaweka stop loss. Kitu kingine cha msingi ni kuangalia when will you stop trading. Ni kitu gani kitakufanya kwamba utaacha kutrade, utakuwa kitu gani, lazima udetermine. Pia na how do you lock your profits. Unapoingia kwenye profit area, ni vitu gani vitaashiria kwamba ulock profit zako. Kuna losing trade, will you exit before kama unaona hii ni losing trade, uta exit before ime hit stop loss au hauto exit? Ni vitu ambavyo pia trading plan yako lazima ikwambie, na ni signals gani ambayo hii inaonyeshea kwamba unatakiwa uexit early. Sasa hapo ni kwenye losing trades. Ukiingia kwenye winning trades, exactly nayo unafanya hivyo hivyo. Ni vitu gani vitaashiria kwamba uexit mapema? Pia ni vitu gani unapokuja kuangalia kwamba ni signals gani ambazo zitafanya wewe uclose trade yako into a half, kwamba uchukue partial profit. Trade strategies, setups na entries. Hapa tunakuja kuangalia which strategies are you going to trade, what are your setups, ni setups gani ambazo utazitumia, how will you find your setups, ni namna gani utapata setups zako na signal zako, signal gani zitasema hiyo ni entry point ya kwako. Kwa lazima ujue haya maswali, uandike kwenye trading plan yako na ufuate, ujue kwamba jinsi vinavyoenda. Post trade analysis, umeshafanya trade, sasa unakuja kufanya analysis kwamba mambo yameendaje. So maswali ya kujiuliza, have you recorded today trades? Baada ya ile vile kitu ni kwamba ulirekodi, did you execute trade zako kutokana na trading plan yako, si ndio? Na umecomplete trading journal, kwamba umejaza sehemu zote za trading journal zako ambazo wewe umejiwekea. So haya ni maswali muhimu ambayo ya kujiuliza, ambayo inabidi uset up kwenye trading plan yako. Trading plan is very important. Kwa kufanya hivyo inakuensure wewe uwe unapoona changamoto zako na inaensure kwamba wewe uwe unapata progress. This does not mean if you have a trading plan kwamba utakuwa una succeed milele. This does mean, lakini hii namna moja au nyingine ambayo itakuhakikishia wewe kusucceed kwenye forex market. So you must also set your own rules. Utaandika mwenyewe ambazo zinaweza kufaa, lakini you can use some of these. Ni kwamba keep it simple, plan the trade, maintain discipline, never chase your losses. Kama umeingia kwenye losses, kimbilie losses zako. Trade what you see, not what you think. Always set a stop loss, protect and preserve your